Ambapo leo katika makala ya wiki tunaitazama michuano ya soka ya kombe la mataifa ya Afrika Mashariki na Kati almaarufu kama CECAFA Challenge Cup, ambayo mwaka huu ilikuwa ifanyike huko nchini Ethiopia. Badala yake wenyeji hao wakajitoa kuandaa michuano hiyo. Kampuni ya bia Afrika Mashariki EABL kupitia bia yake ya Tusker Lager ndio wamekuwa wadhamini wakubwa wa michuano hiyo. Katibu mkuu wa Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Nicholas Musonye, alithibitisha kuwa Ethiopia wamejiondoa kuwa wenyeji wa michuano hiyo katika hatua za mwisho. Hivyo kwa sasa jitihada za kumpata nchi mwenyeji wa michuano hiyo zinazidi kugonga mwamba, hasa ukizingatia gharama za maandalizi ya michuano hiyo. Michuano hiyo huandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, ambalo lina wanachama 12. Japokuwa ukanda wa CECAFA ndio eneo linalojikongoja kwa sasa katika soka la kimataifa, lakini ukweli ni kwamba mpira wa miguu barani Afrika ulianzia ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo michuano ya kwanza kabisa mikubwa barani Afrika ilihusisha mataifa manne: Kenya, Uganda, Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania bara na Zanzibar, na ilikuwa ikijulikana kwa jina la Kombe la Goseji. Michuano hiyo ya Goseji ambayo kwa sasa inajulikana kama Kombe la Challenge ilifanyika mara 37 kuanzia mwaka 1926 hadi mwaka 1966 ilipobadilishwa jina na kuitwa michuano ya wakubwa ya soka kwa mataifa ya Afrika Mashariki na Kati. Ilifanyika mara 7 kati ya mwaka 1965 na 1971, na hapo ndipo ilipozaliwa rasmi CECAFA Challenge Cup. Tanganyika ilianza kushiriki michuano hiyo tangu mwaka 1945, wakati Zanzibar ilijitosa miaka minne baadaye mwaka 1949. Michuano hiyo ilikuwa ikidhaminiwa na tajiri aliyekuwa akimiliki kiwanda cha sabuni William Gossage, aliyezaliwa Mei 12 mwaka 1799 na kufariki dunia Aprili 9 ya mwaka 1877. Michuano hiyo mikongwe zaidi barani Afrika imekuwa ikiandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, ikihusisha timu za taifa za ukanda huo wa Afrika Mashariki. Hadi inafikia tamati michuano ya Goseji, Uganda ilikuwa inaongoza kwa kutoa taji hilo mara 22, ikifuatiwa na Kenya iliyotoa mara 12, huku Tanzania ikitoa mara 5. Mwaka 2005 michuano hiyo ilifanyika chini ya udhamini wa bilionea wa Ethiopia mwenye asili ya Saudi Arabia, Sheikh Mohammed Al Amoud, na kupewa jina la Al Amoud Senior Challenge Cup, lakini baadaye ikadhaminiwa na Tusker, ndio maana ikaitwa Tusker Challenge Cup. Lakini kwa ufupi tu, mara ya mwisho Tanzania bara kutoa taji la CECAFA Challenge Cup ilikuwa ni mwaka 2010, Uganda mwaka 2011, lakini Sudani wao wakatwaa kwa mara ya mwisho mwaka 2007, huku Zambia wakitwaa mwaka 2006, Ethiopia mwaka 2005, huku Kenya ikitwaa kwa mara ya mwisho mwaka 2002. Mtazamaji, hii ni michuano ya CECAFA Challenge Cup ambayo leo tumeitazama kwa kina katika makala ya wiki ya SPOGA Show. Usikose kufuatilia kipindi hiki kwa makala nzuri za michezo. Jina langu ni Safina Sheshe wa SPOGA Show ya Mlimani TV. Elimu kwanza.
Naam, asante sana Sports Lady Safina Sheshe kwa makala hiyo nzuri kabisa iliyosheheni uchambuzi wa kina kuhusiana na michuano ya CECAFA Challenge Cup. Lakini tuelekee sasa katika Spoga Mseto kwa ajili ya kuzitambua taarifa mbalimbali za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Mwanamichezo wetu Hamza Fumo ametuandalia taarifa hizo kama ifuatavyo.
Karibu mtazamaji wa SPOGA Show katika Spoga Mseto, ambapo leo hii tunaanzia huko nchini Australia. Mchezaji wa kriketi wa Australia Phil Hughes ameaga dunia wiki hii, ambapo mchezaji huyo amefariki siku chache baada ya kupata majeraha alipogongwa kichwani na mpira siku ya Jumanne alipokuwa akicheza huko mjini Sydney.
Mchezaji huyo ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 25. Awali madaktari walimfanyia upasuaji kwenye ubongo wake, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi. Familia yake inasema kuwa imeshtushwa mno na kifo chake. Waziri Mkuu wa Australia Tony Abbott ameeleza masikitiko yake kuhusiana na kifo cha mchezaji huyo mashuhuri mwenye umri mdogo. Na gwiji maarufu wa mchezo wa soka Edson Arantes do Nascimento almaarufu kama Pele amesema anaendelea vizuri baada ya kuwekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU kutokana na kusumbuliwa na tatizo la njia ya mkojo. Taarifa zinasema Pele alipelekwa hospitalini na kuwekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Na washika bunduki wa jiji la London Arsenal wamefuzu katika kutinga katika hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya UEFA Champions baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Borussia Dortmund ndani ya dimba la Emirates, huku Yaya Sanogo akiifungia Arsenal bao lake la kwanza kwenye mechi ya mashindano hayo dakika ya pili, ingawa alionekana kama alikuwa ameotea. Kwa upande mwingine, klabu ya Liverpool baada ya kulazimishwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Ludogorets katika mchezo wa kundi B wa ligi ya mabingwa barani Europa, meneja wa Liverpool Brendan Rodgers amesema kwamba daima amekuwa akiamini kwamba hatima ya klabu hiyo ingeamuliwa mechi ya mwisho nyumbani dhidi ya FC Basel, kitu ambacho kinaonekana kwa sasa kinaweza kutokea, kwani licha ya hayo wakiibuka na ushindi dhidi ya FC Basel ifikapo Desemba 9 ndani ya uwanja wao wa Anfield watawawezesha kufuzu katika hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Europa. Winga wa Super Eagles Victor Moses hatacheza mechi yoyote ya ushindani hadi ifikapo mwaka 2015 baada ya kuumia misuli ya paja, jeraha ambalo linavuruga mwanzo wake mzuri wa msimu wa mwaka huu wa 2014-15 wa ligi ya Barclays nchini Uingereza. Moyes ambaye anakipiga klabuni Stoke kwa mkopo wa msimu mmoja kutoka kwa Chelsea atakaa nje ya uwanja kwa takriban wiki 6 kutokana na kilichosemwa na maafisa wa afya wa Stoke City kuwa jeraha lake ni kubwa. Mchezaji huyo aliumia wakati wa mechi waliocharazwa kwa mabao 2-1 na Bulenti katika ligi ya Premier Jumamosi wiki iliyopita. Lakini meneja msaidizi wa Stoke City Mark Bowen alisema jeraha hilo ni habari mbaya klabuni kwao, kwani wataikosa huduma ya mchezaji huyo kwa kipindi kirefu katika mechi zao. Naye golikipa wa klabu ya Real Madrid na timu ya Hispania Iker Casillas ameorodheshwa kwenye timu ya FIFA World 2014-11 licha ya kushuka kiwango katika fainali za kombe la dunia na kucheza michezo 12 tu ya ligi. Lakini pia goalkeeper wa Chelsea Thibaut Courtois yuko kwenye orodha hiyo pamoja na Manuel Neuer wa Bayern Munich, Claudio Bravo wa Barcelona na Gianluigi Buffon wa Juventus ya huko nchini Italia. Lakini kujumuishwa kwa Casillas kumemshangaza zaidi licha ya kuwa katika timu kwa muda wa miaka 5 tangu mwaka 2008 hadi 2012, na alichezea mechi 2 tu katika ligi ya La Liga msimu wa mwaka 2013-14, mechi 10 msimu huu. Lakini Thibaut Courtois ameorodheshwa baada ya kuisaidia klabu ya Atletico Madrid ya Hispania kushinda ligi msimu uliopita wakati akiichezea kwa mkopo, huku akiendelea kuvutia wakati akiichezea Belgium katika kombe la dunia hadi robo fainali nchini Brazil. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha taarifa za michezo katika Spoga Mseto wiki hii. Ni mimi mwanamichezo wako Hamza Fumo Felician wa SPOGA SHOW ya MLIMANI TV.
Naam, ni taarifa hizo za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima ndio zinazotuhitimishia show hii Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Kwa niaba ya wenzangu walioandaa kipindi hiki, mwongozaji ni Anwar Mkama, lakini mpiga picha wangu ni Rehema Baumba. Ulikuwa nami mwana mchezo wako The Golden Super Striker Khalidi Musa Baha. Nikusii endelea kuitazama Mlimani TV, na hii ilikuwa ni show Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengi yaliyosheheni kwa wiki nzima. Endelea kuitazama Mlimani TV uelimike na burudike. Asante na kwa heri kwa sasa.